Akilazimishwa, tunaona mwanamke akilazimishwa kwenda kuolewa, ina mabinti hapa tukamkamata tukamwambia nenda ukaolewe, uamuzi wake ataamua kuvunja ndoa, hakuna pa kumfanya, atakwambia basi kama ni hivyo naenda kujiua, afadhali nife kuliko kuolewa na huyu. Uamuzi wake uko vile. Tuko sawa sawa? Leo tuko sawa sawa? Lakini mtu akaamua kwamba natoka kanisani, nimechoka na hili kanisa, naingia baa, naanza kukata muziki. Sasa nimeamua. Wakikuona unabaki na Bwana siwe, Bwana siwe, amina. Halafu wakitoka na ukata, bana nimeamua. Watasema wakosenga amoni, lakini bado mimi maisha yangu ndio nimeamua. Tuko sawa sawa pendo? Kwa uamuzi wako, sema uamuzi wangu ndio uzima wako.
Uamuzi wangu
Uamuzi wako ndio mauti yako. Yaani kila mmoja anajichagulia. Tuko sawa sawa? Waangalie Nyabulowa hii wapendwa, Nyabulowa hii ina watu 1,000 na ngapi wanaoandikwa kwenye sensa, tofauti na hao watoto hawa tare watare wakihesabiwa mwaka juzi ilikuwa watu 1,000 na ngapi? Lakini 1,500 hao tuna makanisa 7 ambayo yamejengwa Nyabulowa. Lakini jaribu kuangalia kila kanisa, kanisa utakalolikuta lina watu 200 ni bahati mbaya. Wengine wameamua, wamejisacrifice, wameamua kujitoa hata ya kwamba ngoja tumtumikie shetani, kama ni bangi kula, kama ni uzinzi fanya, teka wote za watu, kama ni wizi iba. Basi alama na shetani kule huko. Ndio maana watu tunatangaza habari njema, tunaenda mikutano, jamaa wanakuja kusikiliza kwa Zakayo bendi ataruka, jamaa zinamwangalia zinaanza na kukosoa mtu. Sitaki hata vile. Kamia jala mmelele na ya. Yaani kila bendi jamaa ziko kwa ajili ya kukosoa, ila zikitoka pale zinarudi kwenye kijiwe. Asifiwe Yesu. Sasa mimi na wewe tuliamua kuokoka. Sasa uamuzi wako ndio uzima wako. Soma hiyo Wafalme sasa.
Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3.
Ndio.
Biblia inasema,
Hebu sikiliza Biblia inavyozungumza.
basi walikuwako watu wanne wenye ukoma kwenye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
Aha. Aha. Wakaambizana. Ndio. Aha.
Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
Aha. Eh. Aha. Ndio.
Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu.
Aha. Ndio. Aha.
Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko, ili waende mpaka kituo cha Washami.
Ndio. Sawa sawa.
Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajili wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi.
Eh. Aha. Ndio. Aha. Aha.
Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia, kungali giza bado, wakaziacha
Ndio. Aha.